Tatizo la udhalilishaji limesemwa na wengi hapa, limeshakuwa tatizo kubwa katika jamii yetu, na hili lina watu wengi ambao wanapaswa tulishughulikie kwa pamoja, kuanzia kwenye jamii. Hawa wanaofanya vitendo hivi tunawajua.
Akizungumza na wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Mjini Kichama Amani Mkoa wa Mjini katika ziara ya kuwashukuru, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa bado hajaridhishwa na utendaji wa jeshi la Polisi katika kushughulikia kesi za udhalilishaji wa kijinsia.
Jamii lazima tuondoe muhali, tuseme wewe ndo mdhalilishaji, hatukubali. Ukitoka kwenye jamii, polisi. Polisi wamekuwa wana tabia ya rushwa. Polisi wamekuwa wana tabia ya kutaka wao kupatanisha kati ya mtoto, wazazi wa watoto waliodhalilishwa.
Rais Dr. Mwinyi akawapongeza wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa kufanya marekebisho mazuri katika sheria ya udhalilishaji.
Sheria tumeibadilisha sheria ya udhalilishaji, tukasema mtu atakayetuhumiwa kwa udhalilishaji asipewe dhamana. Nawashukuru wawakilishi kwa kuipitisha sheria ile. Nimezungumza na jaji mkuu kwamba sheria ile lazima ifanye kazi. Hawa watu wakiingizwa ndani bila dhamana, tutatengeneza hofu ya wanaofanya vitu hivi. Mapambano haya si madogo, makubwa, na yanazidi kila kukicha. Kila mtu ana wajibu katika watu wote hao niliowataja.
Naye naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Abdallah Juma Saadala Mabodi, amewataka watendaji wa chama hicho kujipanga kwa ajili ya kutekeleza ilani ya chama kwa kufuatilia ahadi zote za serikali katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu.
Nimeshatoa taarifa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na makatibu kwamba wajiandae, miezi 6 imekwisha. Sasa chama kinataka kujua ahadi zake na utekelezaji wake ukoje.
Tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein. Twendeni tukatekeleze majukumu yetu ipasavyo. Tupongezeni pale inapobidi tupongeze. Tukosoane inapobidi, kuna ulazima wa kukosoana, lakini tusiache kuelekezana. Huo ndiyo umoja na upendo na mshikamano.
Mapema Rais Dr. Mwinyi akawapa nafasi viongozi hao na wana CCM ya kuzungumza pamoja na kueleza changamoto zinazowakabili.
Kuhusu ubakaji, kina baba wamezidi kasi, hatuwaamini hata mtu ndani, si mwanawe si mumewe. Jamani, hili rais, tunakuomba mheshimiwa, bado adabu haijawa nzuri, haijafika kikomo.
Tuzungumze ukweli, madawa ya kulevya sasa hivi ndio yamepamba moto.
Mabalozi sasa toka tumalize uchaguzi hatuthaminiwi, hatutajwi, hatuna jambo lolote lile.
Kituo chetu cha Sebreni wako madaktari lakini madawa hamna.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.